Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakichukua mara 2 mfululizo, na kwenye upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika mambo ya kuwa vizuri kwa msimu huu, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondoshwa kwenye hatua ya awali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika na kwenda kwenye kombe la shirikisho, huko wakaweza kufanikiwa kuweza kuingia hatua ya makundi baada ya kuweza kumuondoa Red Arrows kwa aggregate ya 4-2 na kuweza kufanikiwa kufanya jambo hilo. Sasa mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, uliweza kushuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuwaalika wapinzani wao kwenye dabi ya Kariakoo, dabi kubwa kabisa barani Afrika inayoshika namba 5 kwa ukubwa na kwa kufuatiliwa pia. Mchezo huo ulianza majira ya saa 11 kwa siku ya juzi, uliweza kushuhudia pale kwa Mkapa hakuna mtu ambaye aliweza kuondoka mbele ya mwenzie, yani akiondoka kwamba ni mshindi. Kila mtu aliweza kuondoka na alama moja moja kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado Yanga anazidi kuweza kupepea, ukiweza kushuhudia akiwa na alama zake 20, Wekundu wa Msimbazi akiendelea kumnyatia kama windo ya chui kwa alama zake 18, tofauti ya alama 2 tu ambazo zinawapishanisha kati ya babe hawa. Sasa unafahamu kuhusiana na kombe la Azam Sports Federation Cup leo hii Wekundu wa Msimbazi wanaingia uwanjani kwa mara nyingine tena kuweza kuliangalia kombe la FA. Unakumbuka walishachukua mara 2 mfululizo kama nilivyokuambia hapo awali, na kombe hili mara ya mwisho walichukua wao baada ya kuweza kumpiga mtani wake pale mkoani Kigoma bao 1-0, bao pekee la Tadeo Lwanga likaweza kuwafanya watu waweze kuondoka na kombe hilo na kuacha midomo wazi wapinzani wao klabu ya Young African ambao walikuwa na matumaini kwamba wangeenda kutetea kombe hilo kwa sababu mnyama Simba alikuwa tayari ameshachukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, wakaimani kwamba atakwenda kupozea machungu kwenye kombe la FA, lakini mambo yakawa ni tofauti kweli kweli. Sasa mimi nimekusogeza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinachoanza leo hii dhidi ya JKT Tanzania, kikosi ambacho kimepangwa na kocha Pablo Franco. Kwa kuanza kabisa golini, leo hii ameanza golikipa Beno Kakolanya ameweza kupewa nafasi akiweza kupumzishwa bwana Aishi Salum Manula na kuweza kuchukua kidogo bench na yeye aweze kupata mapumziko kwa sababu ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ameshaicheza, na pia kuweza kumpumzisha kwenye kombe la shirikisho kwa sababu kombe la shirikisho ambako karibuni tu ratiba itaweza kutangazwa. Kwa hiyo ameweza kumpatia nafasi leo Beno Kakolanya kuweza kuonesha ubora wake, huku beki namba 2 amesimama Shomari Kapombe. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki makini kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Uliweza kushuhudia kwenye mchezo uliopita wa dabi ya Kariakoo, alikuwa akiweza kuupiga mwingi kweli kweli, watu walikuwa wanashindwa kuweza kupanda katika zile nafasi ambazo walikuwa wakishazoea kupita pita kwenye timu zingine huko, mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Lakini huku beki namba 3 alikuwa leo hii anapangwa Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Mwendelezo wake umekuwa ni mzuri ndani ya kikosi cha Simba na mwalimu Pablo Franco ameona kwamba nafasi nzuri ya kuendelea kumpa nafasi Shabalala kuweza kuonesha ubora wake. Huku beki namba 4 hapo anazungumzia leo hii amesimama Enoki Banga akiendelea kwa kwenye mwendelezo wake mzuri. Unafahamu mchezo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga aliweza kumdhibiti vilivyo kweli kweli. Unazungumzia Fiston Mayele mpaka Mayele mwenyewe akaweza kupiga makofi kuweza kumshangilia kwamba kumkubali Inoki. Huku beki namba 5 leo hii amesimama Kennedy Juma akiweza kuchukua nafasi ya hapo nazungumzia huyu ni Joash Onyango ambaye unafahamu ubora wake pia, lakini mwalimu ameamua kuweza kumpumzisha na yeye aweze kupata mapumziko kidogo. Huku namba 6 yupo Jonathan Mkude, unafahamu ubora wake, amekuwa na yeye na mwendelezo mzuri kweli kweli. Huku namba 7 yupo HD Hassan Dilunga, unafahamu shughuli yake, na yeye amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli na amezidi kung'ara kwenye kikosi cha Pablo Franco. Huku namba 8 leo hii ameanza Mzamiru Yassin akiweza kuchukua nafasi ya Kanuti kwenye kikosi kilichopita. Huku namba 9 leo hii amesimama John Raphael Bocco akiweza kuchukua nafasi ya Meddie Kagere. Huku namba 10 ameweza kusimama Rally Bwalya. Unafahamu pia amekuwa na mwendelezo kweli kweli akizidi kung'ara kwenye kikosi cha Pablo. Namba 11 leo hii amesimama unazungumzia Kibu Dennis akiweza kuchukua nafasi ya BM3. Kwa hiyo haya yote ni maboresho kuweza kupumzisha wachezaji wengine na kuwapa nafasi wachezaji wengine waweze na wenyewe kucheza kuonesha ubora wao, wana kipi cha kuweza kumshawishi kocha Pablo Franco, kwa sababu bado anaendelea kuweza kuitambua timu. Kwa hiyo hichi ndio kikosi kinachoanza dhidi ya JKT Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.